Yaani mwanaume akirudi leo atanitambua. Haiwezekani nikeshe hapa mlangoni namsubiria yeye. Yaani leo kama mbwai wacha iwe mbwai. Leo tunapishana leo. Na kesho atanisubiria hapa hapa kama ilivyomsubiria mimi. Yaani bora umerudi. Bora umerudi mume wangu, maana nilikuwa nakusubiri hapa na mimi nitoke. Yaani ni vizuri umefanya vizuri kuwahi kurudi.
Ina maana unalipiza.
Hapana, mbona umelala jana mimi sijasema nalipiza.
Nishakwambia mimi ni wa kiume. Hata siku tatu, hata wiki mimi naweza kalala tu wala hamna shida yoyote.
Mume wangu, kwetu tupo wana tulipangiana hivyo. Kwamba ni wa kiume ndio nije asubuhi? Hapana kwa kweli. Yaani mmefanya vizuri mume wangu, na mimi nataka nikachukue shuka na mimi nitoke.
Unampangia mtoto wa kiume?
Mimi sikupangi mume wangu.
Lakini mke wangu, kwani hapa si kwema?
Kwema? Hapa hamna kwema. Yaani sio kwema hapa ndani. Mimi mwenyewe kwa nakusubiri vile vile nitoke. Umefanya vizuri kurudi mume wangu, na mimi nitoke nikalale nje kama ulivyolala wewe. Kesho tutaonana.
Kwa hiyo tunapeana zamu ya kulinda nyumba.
Kumbe ulikuwa hujui. Ndio maana nakuuliza hivi, ulichukua shuka?
Sikuchukua.
Sasa mume wangu, na mimi naingia ndani nichukue shuka nitoke. Tuonane kesho asubuhi.
Haki sawa, si ndio?
Maneno yote yanatoka wapi mume wangu? Na usubiri nichukue shuka na mimi nitoke jamani. Mbona mimi jana sijakuletea complain yoyote?
Sawa. Si 50 kwa 50?
Jamani mume wangu, punguza basi hilo bugu. Ah, unanichelewesha bwana.
Haya.
Mume wangu, kesho tutaonana.
Kwa hiyo unatoka?
Mume wangu, kesho tunarudi.
Sasa unatoka unaenda wapi?
Mume wangu, naenda kulala nje nirudi kesho asubuhi.
Kwa hiyo unalipiza. Mimi nimelala nje na wewe unalala nje bila kujua nilikuwa ninafanya nini.
Mume wangu nachelewa.
Ah, 50 kwa 50.
Yaani hata mwenyewe jana sijakuchelewesha mume wangu. Umetoka vizuri, umerudi vizuri. Sijakupigia kelele.
Unalipiza?
Silipizi mume wangu. Yaani kama ulivyofanya wewe na mimi nafanya hivyo hivyo.
Ni haki sawa. Si haki sawa. Mimi nitabishana na haki sawa.
Kesho basi mume wangu.
Haina shida, haki sawa. Sasa uwahi kurudi basi.
Haya, kesho tawahi. Sawa mume wangu.
Usichelewe lakini.
Sichelewi jamani, nakupenda. Mwah.
Haki sawa. Nikikudunda mimi ndo naenda jela 50 kwa 50 nafutwa. Panakuwa pana wa kiume na wa kike hapo. Anatoka kweli. Na mama watoto kaenda. Kaenda. Akirudi atakuwa amechoka huyu. Sasa unalipiza kweli? Imezi kidogo tu ilikuwa sawa.
Kwa hiyo ina maana ameenda kulala. Mbona mimi nilimsubiri mpaka asubuhi?
Ah, ndio umefika?
Yaani mume wangu nimeogonga mpaka vidole vimewaka moto. Kwa hiyo nilienda kulala jana. Yaani jana umelala na hujanisubiri.
Kwa hiyo mimi nikaa hapo nje kukusubiri mpaka leo asubuhi.
Mbona mimi nikusubiri wewe?
Haya mashindano ndio kitu ambacho sitaki mimi. Twende.
Ah, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Twende. Unaenda wapi? Bafuni. Kwanza ukaoge ndio uje uingie hapo.
Nikaoge nimefanya nini? Wakati nimekesha kituo cha mabasi na abiria hadi asubuhi wanaosafiri saa 10.
Nimekesha kituo cha mabasi na abiria.
Tulikuwa wote. Yaani wewe si unataka mashindano? Hapa ndani huingii mpaka ukaoge.
Mimi sina tabia kama za kwako. Unasikia eh? Nilikutingisha tu.
Sawa. Ukaoge kwanza ndio uingie hapa ndani.
Oh. Ndani kwangu utaingia.
Tutaona.
Sawa.
Ndani kwangu utaingia.
Na ukae hapo hapo.
Kumbe hujanielewa eh? Yaani nikae nje wakati nyumba ninayo. Na nikasema.
Ah, wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri.
Bwana hebu niache usinipigie makelele mimi.